Kauli 10 hatarishi katika uwekezaji na ujasiriamali. Mwandishi ni Dennis Mpagaze. Msimuliaji ni mimi Jacktan Msafiri. Tangu ajira zianze kuzingua, ujasiriamali ndo imekuwa swaga ya mjini. Watu hawana mpango wa kuajiriwa kivile. Hata walioajiriwa siku hizi wanaganga njaa kupitia ujasiriamali. Binafsi naposikia hivi nafurahi sana, kwa sababu ujasiriamali na uwekezaji ni mpango wa Mungu mwenyewe. Katufundisha kupitia wale watumwa watatu wa talanta. Kumbe afanyaye ujasiriamali ni mwenye akili mbele za Mungu, na kutokufanya ni kumwasi Mungu. Yule mtumwa aliyepewa talanta na Bwana Yesu halafu akaiweka kwenye kibubu badala ya kuizungusha ili izae, Yesu alimuona mjinga. Lakini wale waliozungusha talanta zao na kuzaa faida aliwaita majembe. Pamoja na kwamba ujasiriamali imekuwa swaga ya mjini, wengi bado wanachemka. Wanaanzisha ujasiriamali kwa mbwembwe halafu wanaangukia pua. Lakini kwa kuwa akili ni nywele, nimezitumia kutafuta wapi tunakwama. Nikagundua midomo ndo ishu. Tunatema sumu badala ya kutema cheche. Mgonjwa alimuuliza daktari, "Je, tangu uanze kufanya operation ya kichwa umeshaua wagonjwa wangapi?" Daktari akajibu, mmoja. "Je, na mimi leo ni mgonjwa wangapi kufanyiwa operation na wewe?" aliuliza mgonjwa. "Wewe ni wa pili," alijibu daktari. Mgonjwa alikufa pale pale kabla ya operation kuanza. Kilichomuua mgonjwa siyo operation, ni kauli ya daktari. Kauli zinaweza kuumba au kuua, kubariki au kulaani. Ndiyo maana Mungu aliziumba mbingu na nchi kwa kutamka tu, na iwe nuru ikawa, na liwe anga likawa, na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu, mtu mke na mume akawaumba kwa siku moja. Kwa hiyo habari za kusema kati ya me na ke nani alianza kuumbwa, jibu ni kwamba waliumbwa wote siku moja. Zile habari za mwanamke kutoka ubavuni ni lugha ya picha, ikimaanisha ndoa. Maana ukisema Eva aliumbwa baadaye, ina maana Mungu alimsahau. Huoni kama ni kumdhalilisha Mungu? Yaani Mungu akumbuke kuumba wanyama ke na me, asahau kwa mwanadamu? Usipokuwa na utulivu wa akili usomapo Biblia, utajikuta ukimkosoa Mungu na kulaaniwa hivi hivi, na wakati imeandikwa Mungu hachunguziki. Sasa hebu tuendelee na kauli hatari. Kauli kubwa ya kwanza hatari ni hii hapa: huwezi kuwa tajiri bila kutoa kafara. Wengi tunaamini hakuna utajiri bila kunywa damu ya mtu, na wakati imeandikwa kuua mtu ni dhambi kwa Mungu Baba. Hakuna mafanikio ya biashara bila waganga na waganguzi, na wakati imeandikwa usiabudu miungu wengine. Huwezi kuchomoka kibiashara bila chuma ulete. Fulu kutiana hofu tu. Yaani tajiri asifiwe na ndugu yake, akifiwa katoa kafara. Gari la tajiri lisipate ajali watu wakafa, wakifa ametoa kafara. Wateja wasipange foleni kwenye duka la tajiri, wakifanya hivyo basi kachimbia kichwa cha mtu mlangoni. Mwisho wa siku kondoo wa Mungu unamtafuta sangoma akupe ulozi ili ufanikiwe, kwa sababu mazoea hujenga tabia. Matokeo yake waganga wanakulia kamtaji kako, unafunga biashara na kurudi mtaani kuwa msema hovyo kwamba ujasiriamali haufai. Ujasiriamali una kanuni zake bwana. Mojawapo ni kuunyima moyo kitu ambacho ni kigumu sana kwa maskini. Masikini akipata matako hulia mpwata, utasikia acha nile bata, maisha yenyewe mafupi. Halafu atapiga picha picha na kuzisambaza dunia nzima ione anavyokula mtaji. Unajua ukiwa maskini halafu mshamba unateseka sana. Kauli ya pili utasikia, huwezi kuwa tajiri bila kupiga, kwa hiyo matajiri wote ni wezi tu. Kauli hii inaua hulka ya kufanya kazi kwa bidii na maarifa, na hivyo watu kuishi kwa kuzengea nani wampige. Hawa ndio wanaamini kila mtu ni mwizi. Tumetofautiana fursa za kuiba, na wakiona mtu kaajiriwa halafu asiibe wanamuita fala. Labda nikwambie kitu, uwizi sio dili. Dili ni kutafuta watu watakaokupa changamoto za kimaendeleo na si changamoto za kimatumizi, maana hizo zitakufanya uwe mwizi tu. Kuendelea kusambaza upuuzi kwamba kila tajiri ni mwizi haitakusaidia kitu zaidi ya kujenga chuki na matajiri, na wakati tajiri hanuniwi. Acha ujinga upate kuishi, yanasema maneno ya Mungu katika Methali 9:6.
Kauli ya tatu, ogopa madeni maana yanaua. Wakati Mungu mwenyewe ndio alianzisha mikopo na riba. Tatizo tunabeba Biblia ili kumfurahisha mchungaji badala ya kujikomboa fikra, maana imejaa madini. Unakuta mtu kabeba Bible kubwa tena yenye cover nzuri, halafu kichwani hewa. Hata ukimwambia fungua kitabu cha Zuhuru ataanza kubabaika, na wakati hakuna kitabu kama hicho kwenye Biblia. Biblia inakaa moyoni, ewe Mgalatia usiyekuwa na akili. Kama Yesu aliwakopesha wale watumwa wakapiga biashara watoke utumwani, wewe ni nani hadi useme mikopo haifai? Tatizo ulichukua mkopo ukanunua TV na kunywa supu badala ya kuuzungusha. Ukashindwa kulipa ukadhalilishwa. Ndio maana ukachagua kuwa msema hovyo eti mikopo haifai. Kumbe wewe ndio hufai. Enyi Wagalatia msiokuwa na akili, nani aliyewaroga hadi kuogopa mikopo? Labda nikwambie kitu, hakuna tajiri asiyekopa. Tena anakopa hela za maskini. Maskini anaweka pesa ili imfae kwenye shida, na wakati hapo alipo ni shida tupu. Halafu tajiri anazikopa, ananunua daladala ili maskini apande. Anajenga nyumba ili maskini akapange. Anajenga zahanati ili maskini akatibiwe. Anafungua mgahawa ili maskini akanywe supu ya kongoro na chapati mbili. Aliyesema dunia itaendelea kutawaliwa na watu wenye akili huwa anampigia saluti daima. Anza kukopa sasa, ewe mtumwa mwema uliyepigika na umaskini ukapigika, kwani kutoboa maishani bila mkopo ni ishu. Halafu sifa ya mwanaume kudaiwa bana. Kwanza madeni yanaamsha akili za utafutaji zaidi, lakini pia madeni yanakupa akili ya kumshawishi anayekudai ya kukopeshe tena. Halafu siri ya biashara ni kopa sana, kuwa mgumu wa kulipa deni, lakini mwiko kudhulumu, maana dawa ya deni ni kulipa. Hakikisha ukichukua mkopo marejesho yatokane na faida na sio unaanza kurejesha tena zile zile ulizokopa. Ndiyo maana lazima uwe na mbinu kali za kumkwepa mdeni wako. Hili watu wa mabenki wanalijua. Ndiyo maana wakati wa kudai huja na sura ya mbuzi, lakini wakati wa kushawishi kukopa wanakuja na sura ya kondoo. Twende kwenye kauli ya nne. Walimwengu si watu, kaa nao mbali. Hivi unaanzaje kukaa mbali na watu wakati ujasiriamali unahitaji watu? Hii ni sawa na kuwaponda wanawake wakati huwezi kuishi bila wanawake, labda uwe mgonjwa. Wenzako matajiri wakiona watu wanawaza cha kuuza ili watajirike zaidi, kwa sababu watu ni fursa. Wewe ukiona watu unajihami wasikuue, kwa sababu watu ni hatari. Lo! Halafu mtu mwenyewe unayeogopa watu wasikuue, hakuna unachomiliki zaidi ya simu ya kuchati utumbo na kutukana wenye akili kwa sababu una wivu. Wahenga wa Kiyahudi walisema usifungue duka kama hujui tabasamu. Leo hii uchumi wa China ni tishio kwa sababu ya population. Kama unataka kutoboa kwenye ujasiriamali, penda watu. Ndio maana Yesu akaongeza amri mpya ya upendo. Soma Yohana 13:34. Narudia tena, soma Biblia hata kama huna mpango wa kwenda mbinguni kwa Mungu Baba. Kauli ya tano, utasikia pesa ni chanzo cha mabaya yote. Ukiwa nazo utakosa amani. Wenye pesa hawana furaha. Na wakati wahenga walisema pesa ni sabuni ya moyo. Kuona ubaya wa pesa tu, na wakati kila kitu kina ubaya na uzuri, ni maandalizi ya kufa lofa. Usafiri wa ndege ni mzuri sana, lakini ukiwaza kuanguka huwezi kupanda ndege. Bila kisu huwezi kufurahia nyama choma, lakini unapokiona kisu ukawaza kuchinjwa, basi utakichukia kisu. Pesa hii hivyo hivyo, kama huna uwezo wa kuimudu, pesa lazima ikuue. Lakini kuichukia fedha ni kumchukia Mungu pia, maana imeandikwa katika Hagai 2:8 kwamba fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Halafu unavyochekesha huna hata cheni ya dhahabu, kwa sababu umeambiwa kujiremba ni dhambi. Lo! Nyumba ya Mfalme Suleimani unayemuita baba yako wa imani ilipambwa kwa vito vya dhahabu. Nakubaliana na wanaosema ukiwa na pesa unaweza kununua chakula, lakini si hamu ya kula. Unaweza kununua dawa, lakini si uponyaji. Unaweza kununua kitanda kizuri, lakini si usingizi. Lakini wakumbuke pia, kama huna pesa ndiyo hatari zaidi, maana unaweza kuwa na hamu ya kula ukakosa chakula. Unaweza kuwa na usingizi ukakosa pa kulala. Mimi nadhani pesa siyo mbaya. Ubaya ni kuwa mtumwa wa pesa, Kwani unaweza kutoa roho za watu ili uzipate. Wenzako wakiona fedha wanafikiria uwekezaji zaidi, utajiri zaidi, maisha mazuri zaidi, kuinua kazi ya Mungu zaidi, shule nzuri zaidi kwa watoto wao. Wewe ukiona pesa unawaza kuongeza mke mwingine, ulevi zaidi, bangi zaidi, mauaji zaidi, usaliti zaidi, uzinzi zaidi na bata zaidi. Hivyo unamwomba Mungu akuepushe nazo. Nimeamini kweli ujinga hauui, lakini unatesa kweli. Tafuta pesa ewe kondoo mwema usiye na lolote, ujiongezee baraka duniani na mbinguni, maana ukiwa na pesa hata kazi ya Mungu utaifanya kwa uaminifu. Ikitangazwa michango kanisani utakuwa wa kwanza kuchangia, lakini kama huna pesa utajikuta ukiwatukana kimya kimya viongozi wa kiroho. Kwani unadhani hizi kelele za kusema michango makanisani imezidi zinatoka kwa watu gani? Zinatoka kwa watu wasiokuwa na pesa. Saka pesa uepuke dhambi ya kuwatukana watumishi wa Mungu. Halafu unakulaje mema ya nchi kama huna pesa? Hivi nani asiyependa kusafiri kwa ndege? Nani anayependa kulala chumba kimoja na gunia la mkaa, debe la unga na mbuzi? Au tuseme store? Hayupo. Pesa siyo jibu la kila kitu, lakini walau inaleta auheni ya maisha. Ukiwa nazo hautalala store, hautakula vyakula vya kuku na mbuzi, utakula kuku na mbuzi wenyewe. Hautovaa mabango ya biashara na kampeni ya chanjo ya kifaduro na malaria, utavaa nguo zenye heshima. Hautosafiri kwa mabasi ya abiria, chunga mzigo wako. Hautotibiwa kwenye hospitali zisizo na dawa. Hautokuwa na hasira za haraka, maana kama huna pesa una maindi vitu vidogo vidogo kama mjamzito, kwa sababu ukata huondoa utulivu wa akili. Nakwambia ukiwa na pesa hata jamii na kuheshimu, utaitwa mzee katika umri mdogo. Wokovu ni akili kichwani, imani moyoni na pesa mfukoni, alisema Bishop Mpemba, Msukuma anayeishi Marekani kama mkimbizi. Washenzi walitaka kumuua bwana. Hiki ndio kizungumkuti cha Afrika. Ukiwa na fikira mbadala umekwisha. Twende kwenye kauli ya sita. Dunia imeoza, dunia imekwisha, dunia ni takataka, na wakati Mungu alitukabidhi dunia tuitawale. Kauli za kuiponda dunia ni hatari, kwa sababu utatumia muda mwingi katika maandalizi ya kufa na kunyakuliwa badala ya kuwekeza kiuchumi. Hawa ndio wakifa, historia ya marehemu inakuwa fupi sana. Marehemu alizaliwa, akakua, akazurula, akafa. Apumzike kwa amani kwa kumaliza kazi yake hapa duniani. Hivi ni kazi gani umemaliza na wakati umeacha mke na watoto kwenye nyumba ya kupanga? Jamani, tuacheni kudanganyana. Hii dunia ni ya kwetu, tuipende. Dunia ni ya kwetu, tuitunze. Dunia ni ya kwetu, tuijenge. Dunia ni ya kwetu, tusiitelekeze kudhani kuna dunia nyingine. Maana imeandikwa, mbingu ni za Mungu, nchi ni za wanadamu. Soma Zaburi 117 mstari wa 16 uone kama nakutania. Piga kazi ewe kondoo mwema, ili dunia iwe mahali pazuri kwa mwanadamu kuishi. Kauli ya saba, ponda mali kufa kwaja. Na wakati kifo sio nukta, kifo ni alama ya mkato. Kuna maisha baada ya kufa, ndiyo maana jina zuri la Nyerere bado linaishi. Kauli hii imechangia watu wengi kushindwa kuwa na mipango inayozidi mwaka mmoja. Yaani tunaishi jana na leo, kesho itajijua. Wengi tukipata pesa hatutulii mpaka ziishe zote. Tunanunua mpaka vitu tusivyovihitaji ili kuwarusha roho wasiotupenda. Tukitoka auti tunataka tumlipie kila tunayemkuta pale, azifu yeye alitoka auti bila pesa. Unajua ukarimu ukizidi ni uenda wazimu. Wakati matajiri wanashindana katika uwekezaji, maskini wanashindana kutumia walichonacho kabla hawajafa. Mlevi mmoja alisema, yani nitafute pesa kwa shida alafu niitumie kwa shida. Nikifa je? Ukipata tumia, ukikosa mshukuru Mungu. Hivi hizi akili za nyani kuchungulia mshale zinatoka wapi Afrika? Nyani mwenzake akipigwa mshale badala ya kukimbia anachungulia mshale ulikotoka. Kuponda mali kufa kwaja sio issue sana, lakini ukifa utaacha nini? Mobutu Sese Seko Kuku wa Zabanga aliponda mali akafa na kuacha jina baya. Usiache jina baya ewe kondoo mwema usiyekuwa na maono. Tuelekee katika kauli ya nane. Utasikia anapoteza poteza muda walau masaa yaende, na wakati imeandikwa ukomboeni wakati. Funua Waefeso 5:16.
Ingawa najua huna muda wa kufunua Biblia, najua una muda wa kufunua vilivyo gizani. Lo, hayo tuyaache. Hoja ni hii hapa: ukipoteza muda, muda utakupoteza pia. Mwisho wa kunukuu. Nimenukuu kwa nini? Haikuhusu. Kinachokuhusu ni hiki hapa. Kila saa unayopoteza ni fursa ya kuwa na balaa baadaye. Ukichagua kuchezea muda, huwezi kukwepa matokeo yake ambayo ni mabaya tu. Ukishindwa kuyatawala masaa 24 ya kila siku, utaishia kuwa msimulizi wa mafanikio ya wenzako. Jamaa tulisoma naye darasani alikuwa chenga, ati darasani alikuwa chenga, na wakati leo ndio DC wako. Acha kukariri bro, ukadhani kila ugonjwa ni malaria, ukanywa mseto, nenda kapime. Wakati wa China wanapunguza mpaka masaa ya kulala ili muda utoshe kujenga madaraja, wewe unalala mapema kama kuku na kuamka late kama mlinzi aliyekesha akilinda duka la Mhindi kwa mshahara wa makongolo ya mbuzi na utumbo wa kuku. Wewe poteza muda tu, lakini kumbuka, muda haupotei, wanapotea watu. Hebu tuelekee kauli ya 9. Kupata ni majaliwa, aliyekupa wewe ndio kaninyima mimi. Ni kauli ambazo zinaua juhudi na mtu kuishi kwa bahati nasibu, na wakati maisha siyo kubahatisha. Kwanza, kitendo cha kuzaliwa tu hapa duniani ni bahati, alafu unasubiri bahati nyingine. Unapokaribia kushindwa kabisa, basi ndo usubiri hiyo bahati, otherwise komaa mpaka kieleweke. Maana bahati huambatana na kuchakarika. Ndio maana wahenga walisema bahati ya mbwa iko miguuni mwake. Bahati inatengenezwa, amka ukaitengeneze. Fungua hata genge la kuuza chakula, maana maskini ni wengi na ndio wanapenda kula kula. Tumia tabia zao za kula kula kama fursa. Linapokuja suala la kula, maskini ni jasiri sana. Maskini anaweza kuwa na bukuteni akala buku 9, kwa sababu yeye anaishi leo, hana ya kesho. Tumia huo ujinga kama fursa na Mungu atakubariki. Amina. Kauli ya 10 na ya mwisho ni hii: mimi ni wa hivi hivi, siwezi kufanikiwa, maana uko mzima tajiri alimiliki baskeli. Kwanza hata vidole havilingani. Sasa kwa nini nijisumbue? Wapo waliopangiwa, sisi ni wasindikizaji tu. Mzee Mengi alisema mafanikio ya mtu hayahusiani na historia yake. Ndiyo maana yeye alijenga gorofa na wakati baba yake alimiliki kuku. Hawa wenye fikra za vidole havilingani ndio hawakosi katika kila burudani, walau wapoteze mawazo. Yaani unapoteza mawazo na wakati wenzako wanatafuta mawazo kwa gharama kubwa. Labda nikwambie tu, mbele za Mungu watu wote ni wa thamani. Ondoa fikra zenye sumu akilini mwako na waza mambo makubwa sasa, kwani hata mbuyu ulianza kama mchicha. Shalom. Muandaji wa makala hii ni Dennis Mpagaze. Msimuliaji ni mimi Jacktan Msafiri.